Shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana, ndugu mpendwa mfuatiliaji wa channel hii ya Yosia TV. Ninakusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amani iwe nawe mahali popote pale ulipo. Siku ya leo ninamtukuza Mungu ambaye ameweza kutupea kibali. Nimeweza kusogea tena katika channel hii kwa ajili ya kuleta tafsiri za ndoto na maana zake. Siku ya leo nimekuja na hizi ndoto zinazoashiria ujumbe uliobeba taarifa ndani yake unaokuhusu wewe pale ambapo utaota ndoto hizi. Ndoto ya kwanza ninasema kwamba pale ambapo ukaona umelala usiku lakini ukaota ndoto ukaona unaimba nyimbo kwa furaha, unaimba nyimbo takatifu kwa furaha na shangwe ndani ya moyo wako. Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo, jua kabisa tunasema kwamba kuna kitu ambacho kinakupa furaha, kile kitu ambacho unakipenda na kukifurahia, manake sio muda mrefu kinaenda kuleta matokeo mazuri ya furaha na ushindi, au kile kitu ambacho unakipenda katika maisha yako kinaenda kutokea na kuleta baraka na neema ya Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo ndoto ya namna hiyo unapokuwa unaiota, usiidharau wala usiipuuze, na Mungu atakubariki sana. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba ukiota ukaona unavuka mto au bahari pana katika usingizi wako. Ukiota ndoto ya namna hiyo ukaona unavuka mto au bahari pana katika usingizi wako, unaweza kuona umepanda mtumbwi au umepanda boti au meli, katika hiyo ndoto ukaona umefanikiwa kuvuka. Hiyo ni ndoto nzuri sana. Ukiota ndoto unavuka mto, maana yake unakwenda kushinda matatizo unayokutana nayo katika maisha yako, kwa sababu ukiota ndoto ya namna hiyo ukiona unavuka mto, maana yake ni kwamba unaenda kushinda vikwazo na vita na mapambano ya maadui zako ambayo umekuwa ukipambana nayo kwa muda mrefu. Maana yake ni alama ya ushindi, na tangu utakapoota ndoto hii utaanza kuona mambo yako mengi yataanza kukuendea vizuri na baraka za Mungu utaanza kuziona zikikujiria na kukupata katika hiyo ndoto. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba kama ukiota kisima kimejaa na kufurika, katika ndoto yako ukaona kisima kimejaa maji na kimefurika, furiko wa ajabu, maana yake nini? Maana yake unakaribia mpenyo mkuu wa mafanikio katika maisha yako. Utakapoota ndoto ya namna hiyo, kuona kisima kimefurika, kisima kimejaa, kisima kinatapika maji mengi, maana yake kuna mpenyo wa habari njema, kuna mpenyo wa utukufu mwingine ambao utakujiria na kukupata, kwa sababu ukiota ndoto ya namna hiyo, maana yake ni Roho Mtakatifu mwenyewe anajaribu kusema nawe. Mungu akutunze, Mungu akubariki sana. Jambo la kuzingatia, hapo chini ya video yetu kuna maandishi yameandikwa subscribe, lakini pia ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu tukufu, namba zetu ziko hapo za WhatsApp, unaweza ukatufuata WhatsApp kwa ajili ya msaada zaidi. Jambo la kuzingatia, usisahau kulike, usisahau kushare, lakini pia usisahau kucomment na Mungu atakubariki. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.